Yanga wamefanya mazoezi yao ya mwisho kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine chini ya mwalimu wao raia wa Burundi Cedric Kaze. Na mara baada ya mazoezi hayo, Kaze akafanya mahojiano na wanahabari kuelezea mtanange huo utakaopigwa Jumatano hii kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Kubwa zaidi, akaelezea timu yake kufanya maandalizi ya kutosha kuwakabili wapinzani wao.
Ni mchezo mwenye tunakamatia kwa tahadhari sana. Ni mchezo wa mwisho wa first round. Na tunajua kama kesho tunapaswa kutia our best performance kwa kusema tupate ushindi. Timu ya Ihefu yenye ilikuwa mwanzo wa ligi sio yenye iko hivi. Hiyo yote tunafahamu na tunajiandaa vilivyo kwa kusema tukabiliane na ushindani mkubwa wenye itakuwa kesho.
Kama ilivyo kwa maeneo mengine, mara nyingi mashabiki wa klabu hii kila timu inakoelekea wamekuwa wakijitokeza uwanjani kushuhudia mazoezi ya awali. Mbali na kuwaona wachezaji wao waliosajiliwa, pia hutumia fursa hii kuwatakia kila la heri kwenye michezo yao inayofuata, wakiahidi kushinda michezo hiyo.
Tunashukuru tumepokea timu yetu vizuri na tumejipanga vizuri kwa ajili ya kesho. Kesho tunachukua pointi 3. Hatuna wasiwasi na timu, timu yetu iko vizuri, sehemu ya ushambuliaji, kiungo mpaka mabeki tuko vizuri na tunaweza tutapata ushindi kesho.
Kikosi cha Yanga nakifahamu vizuri, na yule mgeni aliyekuja yule simtaji. Mmekosea kumtaja, ila wanamjua mambo yake mabaya. Free kick zake ni hatari. Golikipa atavunja mbavu, golikipa atavunja mbavu.
Kuhusiana na mchezo wa kesho, na imani na timu yangu kwamba imejiandaa vizuri na nina imani kubwa kabisa kwamba itashinda.
Yanga inashuka dimbani ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa alama 3 dhidi ya Dodoma Jiji FC mkoani Arusha, huku wapinzani wao Ihefu pia wakishuka dimbani wakiwa na kumbukumbu ya alama 3 waliopata dhidi ya watoto wa Kinondoni KMC kwenye uwanja wa Highlands Estate mjini Mbarali. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.